Sio ya nusu nusu, ya baridi vuguvugu vuguvugu, ya kutaka kusimamia migongoni mwa watu, kutegemea watu, kutegemea mtu. Kama watoto labda wamekulia katika nyumba ya Kikristo, anategemea wazazi. Yeye haombi, yeye haokoki, yupo tu kanisani, anafikiri kwa sababu wazazi wameamua kwenda mbinguni, basi na mimi nitaenda kwa njia yao. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Mtoto aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoona ameshajua mema na mabaya, anapaswa kuamua mwenyewe kutubu dhambi zake, na ni jukumu la wazazi kumuongoza mtoto kwa toba. Wamsumbue kila siku, maisha yako wewe unayopeleka wapi? Unajua iko hukumu mwisho? Unaelewa vipi kuhusu maisha ya baadaye? Mpaka mtoto afikie kuona umuhimu wa kuokoka. Sio mlisho ugali tu. Tuko pamoja? Ndio. Unajua wakati mwingine Wakristo wanazubaa. Tena wengine wakati mwingine hata wakisaidiwa bado wanatetea watoto. Utajuta, alafu utaulizwa mbinguni, mzazi. Tuko pamoja? Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha wanawasimamia watoto wao kwa dhati mpaka mtoto anakushinda. Umechukua gharama ya kutosha kumleta kwa Yesu, yaani kufa na kupona, sio na kwa mlegevu legevu. Oh, nye watoto, nye watoto, jamani, Mungu anachukizwa, hapendi. Tuko pamoja? Mungu anataka uimara, uthabiti. Maandiko yanasema fundisha watoto wako kwa bidii, kwa bidii, aseme kwa ulegevu, mpaka mtoto apotee, isiwe sababu yako kama anapotea. Mungu akitazama asema, kwa kweli mwanamke huyu, kwa kweli mwanaume huyu, kwa kweli baba huyu amefanya jitihada yake yote inayompasa mzazi kufanya juu ya watoto wake, lakini mtoto huyu ni mbovu tu, ameshindikana. Na ndio maana Mungu sasa, kama huyu mtoto amekusudiwa uzima, lazima atamfuatilia, kwa sababu unaona umejitoa kama sadaka kumlea yule mtoto, kumwongoza mtoto, kumsimamia. Mungu atatoa msaada kwako. Lakini akiona unalegea, hawezi, anakuacha. Anasema ngoja aone cha moto huko mbele na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa, ili uwe na nguvu ya kuwalea watoto, lazima mzazi uwe mfano nyumbani, mfano wa kumcha Mungu, mfano wa kumwishia Mungu, mfano wa kutembea na Mungu, mfano wa kufanya mambo ya Mungu kwa bidii. Wewe mwenyewe wa kutazama watoto waone msimamo wako ulivyo na nguvu juu ya maisha ya Mungu, ya kimungu, unavyompenda Mungu kwa dhati, unavyohangaika na mambo ya kiroho, waone, alafu waone jinsi unavyoonyesha kwa tabia, mwenendo, maisha ya kiroho mbele zao, kwa sababu unaposema lazima waone unavyoishi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya yote, siri ni maisha katika Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo tunashinda, bali kwa Roho ya Mungu, asema Bwana majeshi. Ni Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, tunapomtaka, tunapomhitaji, tunapomfanya urafiki naye, tunapomkumbatia kidhati katika mioyo yetu, ndipo Roho Mtakatifu hujidhihirisha na kujifunua kwa nguvu zake maishani mwetu, kutuwezesha kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usimama imara, usiruhusu shetani apenye kupitia wewe, au wewe usio mlango wa shetani katika nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mlango wa shetani.